Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako, pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, bila kusahau msikilizaji wa Rock FM. Nikukaribisha tena katika kipindi chako pendwa kabisa. Hiki ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nikukumbushe pia unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia mitandao ya kijamii. Facebook unaweza ukaandika tu pale Hope Channel Tanzania, lakini pia kupitia TikTok pia unaweza ukasikiliza matangazo yetu haya pamoja na Facebook pamoja na YouTube pia. Na moja kwa moja nikukaribisha katika kipindi chetu hiki pendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Kumbuka ya kwamba tupo katika somo la 9 ambalo nasema ya kwamba jilinde na choyo. Tutakuwa naye mchungaji Robert Tuvako, karibu sana katika kipindi hiki, pamoja na mchungaji Musa Mika, karibu sana.
Asante sana.
Basi moja kwa moja ungana nasi na nikuombe mchungaji Mika Musa kwa ajili ya kuweza kutupatia ombi la kufungua. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakuhimidi, tunakushukuru, tunafurahi kutupatia fursa nyingine tena ya kutafakari neno lako. Twakualika ututumie kama vyombo vyako, umbariki mtazamaji mpendwa na msikilizaji mpendwa, na haya ambayo tutayajadili chini ya uongozi wa Roho wako yakawe baraka kwetu na kwa kila mmoja atakayesikia, yaweze kutusaidia kukupenda zaidi, kukuchagua zaidi na kukutumikia, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen. Asante sana mchungaji Musa Mika. Basi twende moja kwa moja katika mjumuisho wa somo letu hili la 9 ambalo nasema kwamba jilinde na choyo. Nikija kwa mchungaji Robert Tuvako katika somo hili nasema kwamba jilinde na choyo. Tumejifunza mambo mengi sana, na leo tukizungumza swala la tamaa na choyo, tunapohitimisha somo letu hili tunamaanisha kitu gani? Tamaa na choyo. Karibu.
Ninakushukuru sana mwenyekiti, nimebarikiwa kwamba katika juma hili tumekuwa na somo ambalo ni makini linalotuasa dhidi ya sumu kubwa sana katika uhusiano kati yetu na muumba wetu.
Naam. Ndio.
Na katika kutafakari juu ya fasiri za maneno hayo choyo na tamaa, somo limetuongoza kuona yafuatayo. La kwanza ni kwamba ni kweli kwamba kichwa cha somo kimeitwa Jilinde na Choyo, na katika Kiingereza imetumia neno covetousness, ikimaanisha pia hasa hasa tamaa, na tulikuwa na fursa katika juma hili kufafanua tofauti hizi, na ninadokeza tu kwa tafakuri muhimu sana kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba fungu letu kuu kwa kweli ndilo lililoibua neno hilo choyo katika Kiswahili, Union Version, na hii naisoma kwenye Luka sura ya 12 aya ya 15 lisemalo, Luka 12:15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ndio.
Tuliona pia na tumeona katika juma hili ya kwamba choyo inajikita katika vile vitu ambavyo mtu anavyo na hayuko tayari kushiriki na wengine. Kama vile unaweza kutumia neno la kigeni selfishness, kuhodhi bila kupenda kushiriki ulivyo navyo na wengine, kutokupenda kushiriki au kutoa. Lakini tamaa ambayo ndio inachukua maana nzima au kwa upana zaidi mjadala wa juma, ni hali ya kutamani kutaka vitu vya wengine, vya mwingine. Napenda tafsiri iliyotumika katika moja ya kamusi inayosema ni uroho kwa ajili ya vitu vya wengine, na pia ni namna fulani ya shauku au kijicho ya kupata kitu kutoka kwa fulani au kwa mtu mwingine, hata katika gharama ya kuchukua maisha ya mtu mwingine.
Naam.
Yeah.
Asante sana mchungaji Robert Tuvako kwa kueleza kwa kina na kwa uzuri kabisa kuhusiana na tamaa pamoja na choyo. Tumejifunza pia kuhusiana na dhambi ya awali. Kulingana na somo letu ambalo tumejifunza hivi, dhambi ya awali inamaanisha kitu gani? Kwako mchungaji Musa Mika, karibu.
Asante mwenyekiti, na ili niweze kueleza vizuri natamani nisome Isaya.
Ndio.
Tulisoma Isaya, lakini nitaisoma Isaya 14 mstari wa 12 na hadi 14. Anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Dhambi ya awali
Ndio.
ilianzia mbinguni, na tunachoona ni tamaa, kwa maana kwamba mmoja wa malaika waliofadhiliwa sana akijulikana kama Lucifer alitamani kile ambacho hakikuwa chake kilichokuwa cha Mungu. Akataka baadaye kumpa Mungu heshima aliyemuumba na kuongoza malaika waliokuwa chini yake kama malaika mkuu ili wampe Mungu heshima. Akataka wamletee yeye ile heshima ya ibada iliyomstahili Mungu, na yeye akataka akae kwenye kiti cha Mungu. Kwa hiyo kimsingi ni tamaa, kutaka kile ambacho hakikumstahili. Na bahati mbaya ndiyo aliyoleta kwenye bustani ya Eden.
Ndio.
Adam na Hawa walijikuta nao tena, anawaambia hapana, anajua mtafanana naye. Kwa hiyo nao wakatamani tena kuwa sawa na Mungu, wakataka wakajaribisha hilo. Na ndio maana utaona kwamba moja ya mafungu tuliyosoma juma hili, mwenyekiti, ni kwamba Paulo katika Waefeso na katika nafikiri kitabu cha Wakolosai anaonyesha kwamba, yani analinganisha tamaa, kutamani huku kwa ambako kwa kubaya huku, maana kuna kule kuzuri, kuna anafananisha huku kutamani kubaya na ibada ya sanamu. Yani inafika mahala una kile kitu kile unachokipenda unakipa, yani unakipa kipaumbele hata kuliko Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama kilikuwa ni kizuri, lakini kikishafika mahala ambapo umekitanguliza hata kuliko Mungu au neno lake, kinakuwa tena ni tamaa mbaya.
Ni tamaa mbaya.
Kwa hiyo dhambi ya awali ni kiukweli ni kutamani, na imetokea huko kwa Ibilisi au Lucifer, na sisi tumeiendeleza.
Asante sana Mchungaji Musa Mika kwa kueleza kuhusiana na dhambi halisi ya awali. Na tumejifunza kuhusiana na mifano mingi tu katika Biblia inayoonyesha swala zima la tamaa mbaya. Sasa leo basi tutajikita katika swala zima la kisa cha Akani. Jambo ambalo tumeweza kujifunza linatufundisha nini sisi katika kipindi chetu hiki cha sasa, kisa cha Akani, na ni kisa ambacho kinaonyesha moja kwa moja katika swala la tamaa. Karibu Mchungaji Robert Tuvako uweze kutueleza kisa cha Akani. Tamaa, yote hiyo ni tamaa hiyo. Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapolijibu swali hili ninakumbuka kile ambacho hata katika amri 10 za Mungu katika Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17, amri pekee hasa hasa ambayo inalenga katika kuonya dhidi ya tamaa ni amri ya 10 ambayo inatuonesha hilo linaanzia moyoni na utekelezaji wake unaonekana nje baada ya hapo.
Ndio.
Na hivyo tunapomtazama Akani kwenye Yoshua sura ya 7, tunaona katika muktadha ambao tumejifunza juma hili ni baada ya matukio makubwa mawili ambayo Mungu alikuwa ameitendea Israeli. Na ameitendea Israeli kwa uzuri sana. Moja likiwa ni kuvusha Israeli kupita katika mto mkubwa wa Yordani, tena ukiwa umefurika maji. Halafu la pili, na wanapita kama vile wanapita katika nchi kavu. Lakini la pili baada ya hilo ni namna ambavyo aliwaongoza kuangusha kuta za Yeriko katika mazingira ambayo yalikuwa kwa kweli ya kimuujiza. Pale ambapo wanaambiwa kila siku wazunguke mji ule katika nje ya kuta zile mara moja kila siku, kisha siku ya 7 wanapopiga tarumbeta na kupiga kelele na kushangilia, bila hata kupiga mtu wala nini, kuta zinaanguka, na ndipo hapo wanapoingia katika jiji lile la Yeriko. Na hivyo hiyo ikawa imewapa kiburi fulani hivi, wakaona wao wanashinda kila mahali, na kwa kweli kama binadamu walikuwa na hilo. Lakini ndipo tukio sasa linapokuja linaloonesha athari ya Akani katika historia hii. Pale ambapo Mungu alikataza wasichukue vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa pembeni kwa makusudi yake, yupo aliyefanya kinyume.
Na huyu ndiye anayetajwa katika sura ya 7 ya Yoshua, na nikisoma tu aya 1 au 2 itakuwa imebariki kama ambavyo tulishuhudia katika mjadala wa juma hili. Nami ninasoma sura ile ya 7 ya Yoshua kuanzia aya ya kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Ndio.
Anasema, maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Ndipo baada ya hapa kisa kinapoendelea, yeye Yoshua anapokuwa akifanya uongozi wake na jeshi na Israeli hii, hajui kilichofanywa na Akani. Anatuma watu wapeleleze mji wa Ai baada ya matukio hayo mazuri, na wanakuja na tathmini, wanasema kamji kadogo. Kwa ufupi, kisa kinatuambia yeye Yoshua pamoja na kusikiliza ushauri ule, wanatuma watu 2000 3000 kwa ajili ya kuvamia mji wa Ai, wakijua wanashinda. Mungu anaonesha ya kwamba kuna tatizo Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya Akani anayetajwa kwenye ile aya ya kwanza ambayo tumeisoma. Akani kwa ufupi anakutwa amechukua vitu ambavyo haikumpasa kuvichukua, na Yoshua anajaribu kutafuta, maana Bwana amemwambia, na kupangua kule mpaka wanafika kabila ya Yuda. Inaonekana tatizo liko kabila la Yuda. Inashuka ukoo wa Zera, tatizo liko ukoo wa Zera. Kwa kupangua hivyo mpaka mwisho wanampata mtu aitwaye Akani. Kwa sababu hiyo Akani anateketezwa pamoja na familia yake. Ni kweli jambo la kusikitisha linatajwa kwenye aya ya 21, na mwenyekiti, bila kuisoma hiyo tunaweza tusipate kile hasa.
Ndio.
Yoshua anapomwambia Akani, anamwambia, mwanangu, nakusihi umtukuze Mungu, Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda. Ndipo Akani anajibu, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli. Anatumia lile neno linaloonyesha mvuto, linaloonyesha kitu ambacho kilitamanika.
Ndio.
Na kwa ufupi, kisa cha Akani kinaishia kwa habari hii kwamba Mungu anaagiza na Akani anaangamizwa, na hivyo yeye Akani anaangamia kwa sababu ya tamaa. Mwenyekiti, sio Yoshua wale wa familia tu, lakini wale 36,000 walioangamia walipovamia Ai ni kwa sababu tena ya Akani. Dhambi ya mmoja iliua wengi pamoja na familia ya yule aliyeitenda.
Asante sana Pastor. Kuna jambo ambalo tunajifunza hapo kwamba kupitia dhambi ya Akani kuna wengi ambao waliangamia. Sasa hatimaye, mpendwa mtazamaji, tunafika kwa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote katika maisha yake ambayo alikuwa anaishi, nini ambacho tunajifunza, Mchungaji Musa Mika? Sasa niko kwako, ni kitu gani ambacho tunajifunza kwa Yuda Iskariote? Lakini sasa kama tulivyozungumza katika vipindi ambavyo vimepita, nini matokeo ya tamaa ya Yuda Iskariote na maisha yake, tunajifunza kitu gani? Karibu Mchungaji Musa Mika.
Asante mwenyekiti. Tulijifunza kwamba Yuda kama walivyo wengi alianza kwa kumpenda Yesu na alienda kwa Yesu kwa nia njema, na alitumaini kwa kuambatana na Yesu kule kuwa naye kungembadilisha.
Ndio. Naam.
Lakini alifanya kosa moja, alishikilia kitu kimoja ambacho hakusalimisha kwa Yesu: tamaa.
Yeah.
Tamaa ya fedha. Yani hiyo na hata tukaona Yesu akamfanyia fadhila kubwa, akampa uwezo wa kuhubiri, akawa mwinjilisti mzuri, akakemea akatoa pepo, akaponya, lakini akamweka kusimamia na hazina.
Yeah.
Lakini bado Yuda alishikilia ile. Katika mwongozo huu tuligundua kwamba dhambi yake inajifunua zaidi wakati mwingine aitwaye Mariamu, yeye anatoa vyote kwa Yesu. Baada ya Yesu kuwa amemsamehe Mariamu kama inavyoelezwa katika Yohana 12, tuliona kwamba Mariamu yeye alikuja akamimina vyote.
Naam.
Mm.
Akatoa, akanunua mafuta marhamu, akaja akatumia machozi yake kusafisha miguu ya Yesu, akatumia nywele zake kufuta miguu ya Yesu, akatumia marhamu yake ya gharama sana kutoa kwa Yesu.
Mm-hmm.
Na tukaona kwamba kumbe vyote vile Mariamu alikuwa ni kama anayesema kwa aliyonitendea Yesu
Mm-hmm.
sioni cha thamani kwangu.
Mm.
Alijitoa yeye mwenyewe kama sadaka.
Naam.
Amina.
Ndio maana unaona kama mwanamke anatumia nywele zake. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba tunapoenda kwa Yesu, hata kama tuna nia njema, tusiwe na vitu ambavyo tunamzuilia, tusalimishe vyote.
Amen. Mm.
Ndio.
Hicho ni kitu kimoja cha pekee. Lakini tunajifunza pia, kumbe mioyo yetu ikimpenda Yesu kabisa,
Mm.
Mm-hmm.
tutajimimina sisi wenyewe.
Amen.
Hakuna kitakachokuwa cha thamani.
Mm.
Mshahara wa mwaka mmoja siku 300, Mariamu anamimina tu kwenye miguu ya Yesu pale, mpaka utafikiri kwamba ni yapoteza, amepata hasara, lakini yeye bado anaona, yani anaona hana alichotoa.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hii inatufundisha moyo wa kupenda utatusukuma kutoa na hatutaona kama tumetoa vya kutosha.
Mm.
Moyo wa kutamani mali utataka hata kile kidogo tukikwapue, kama ambavyo Yuda bahati mbaya alikuwa anachukua chukua kutoka kwenye hazina.
Mm. Mm. Mm.
Mm-hmm. Asante. Niombe Pastor Tuvako uongezee jambo hapo kuhusiana na upande wa Yuda. Yuda hakutoa maisha yake kikamilifu.
Mm-hmm.
Jambo hilo nalizungumziaje? Karibu.
Ni rahisi sana kukadiria maisha kulingana na jinsi mtu unavyojiona mwenyewe, lakini tamaa ilimfanya Yuda azuilie kutoa maisha yake, na kwa sababu hiyo tunajifunza ya kwamba hata leo unaweza ukashindwa kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, unaweza ukashindwa kuheshimu vitakatifu na kuviacha katika nafasi yake, na hivyo kusababisha kutotoa maisha na wakati mwingine kupenda kuliko kiasi vile ambavyo ni vizuri, lakini kwa namna ambayo hukubali kwenda na kanuni ambayo Kristo anapenda uende nayo.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumpenda Kristo kwa namna ambayo ni ya moyo wote inazuia kupenda vingine ambavyo vinazuia upendo wa Yesu.
Naam.
Yeah.
Asante Pastor Tuvako, nikiwa bado na wewe. Juma hili tuliangalia swala zima la Anania na Safira. Anania na Safira walikuwa na nafasi gani? Lakini je, Anania na Safira ni jambo gani baya lililosababisha kifo chao?
Mm-hmm.
Naam, karibu Pastor Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti. Ninaiangalia habari ya Anania na Safira katika muktadha wa wakati wa kanisa la awali la Kikristo.
Ndio.
Tuliliona kanisa ambalo limebarikiwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya kumwagiwa mvua kubwa ya Pentecost, na sasa kanisa limejaa upendo.
Naam.
Katika Matendo sura ya 4 anasema hata walikuwa hakuna mtu aliyedai kuwa kitu fulani ni chake mwenyewe.
Mm-hmm.
Walijaliana, walipendana, walikuwa na nguvu ya kwenda kufanya kazi ya utume katika umoja ambao sio wa kawaida. Walikuwa na moto wa kuwepo kwa Kristo kati yao.
Ndio.
Sasa Anania na Safira wanapokuwa wameshuhudia hilo, walikuwemo humo, na kinachotokea ni kwamba wanatoa ahadi ya kumletea Mungu kama walivyoona mfano wa mtume mmoja wa viongozi aliyeitwa Barnaba.
Naam.
Wao wakaona ametoa kutokana na kipande cha ardhi alichouza, na wao wakaamua wafanye vivyo hivyo. Sura ya 5 ya Matendo ya Mitume ilitufundisha juma hili ya kwamba Anania na Safira wanapoamua kufanya hilo, walidhani Mungu hajaona uamuzi wao wa sirini.
Mm.
Wakaleta kiasi, sio chote ambacho ilipasa walete. Na Petro anapowakabili anawauliza, mlidhani kwamba ni rahisi kumdanganya Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, kwenye aya ya 3 na kuendelea, inayoashiria bayana ya kwamba Mungu alishuhudia kilichofanyika. Matokeo yake wakafa mmoja baada ya mwingine, Anania baada ya Safira. Na kwa ufupi, tunachokiona hapa, kifo chao kilisababishwa na tamaa iliyotokana na kupanga kubadilisha Maamuzi waliopatana au niseme nadhiri waliowekeana na Mungu. Na hivyo tunajifunza katika Anania na Safira ya kwamba tafadhali, kama ambavyo neno la Mungu linatuonesha kwenye Kumbukumbu la Torati 23 aya ya 21 na 22, uwe mwaminifu katika nadhiri unazoweka na Mungu. Katika zaka ndiyo, lakini pia katika sadaka au matoleo unayokusudia kumrejeshea au kumtolea Mungu. Na kwa moyo huo unaweza ukabarikiwa, na usipofanya kinyume, ukifanya kinyume na hapo, kwa kweli unakumbatia laana.
Ndio.
Yeah.
Hiyo ni laana kubwa kabisa ya kutotimiza nadhiri ile ambayo umeweza kuiahidi.
Yeah. Yeah.
Pastor Musa Mika, tunawezaje kuishinda tamaa?
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Kwanza tumeona katika juma hili kwamba kumbe tamaa ni kinyume na tabia ya Mungu.
Yeah.
Mungu ni pendo, tamaa ni ya kibinafsi.
Mm.
Na Paulo anasema kabla hatujampokea Mungu tulikuwa watu wa hivyo, watu wa kutamani.
Mm-hmm.
Naam.
Na kwa maana nyingine, kama tukiachwa wenyewe kupambana, tuliona kwamba ni rahisi kupambana na dhambi za nje, lakini hii ya ndani ambayo ni ya tamaa ni kazi ngumu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo tiba yake ya kwanza ni sisi kuamua kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Tukijisalimisha, anabadilisha nia yetu ile ambayo ni ya kibinafsi, anatupatia kile ambacho Wakorintho wa kwanza 13 anaita upendo.
Mm. Mm.
Lakini moja ya mafungu niliyoyapenda sana juma hili ni Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 na wa 7,
Mm.
ambapo anasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani wala hatuwezi kutoka na kitu.
Mm. Yeah.
Utauwa, uchamungu, alafu na kuridhika, kutotamani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na anakuambia hatukuja navyo.
Mm.
Na tulisema katikati ya juma unaweza ukavikusanya vikijaa ukafa ukaviacha.
Naam.
Na hata hivyo mwisho wa yote, hapa si kwetu, sisi ni wapitaji.
Mm-hmm.
Na hata hivyo tukivitegemea havionekani kutufanyia kile vinachoahidi.
Okay.
Tunaugua vinatuangalia, tunakufa havifanyi chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunarudi kwenye fungu letu kuu kwamba uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Mm. Amina.
Kwa maana nyingine, uzima wetu uko kwa Mungu. Tumpe fursa yake ya kwanza, alafu hivi vingine vifuate. Kuna mambo manne labda niyataje haraka.
Ndio.
Moja, ili tushinde lazima tufanye azimio.
Mm.
Pamoja na kujisalimisha kwa Mungu, sasa tufanye azimio kama Danieli alivyonuia moyoni mwake kwamba hata shiriki chakula kile cha mfalme kilichotolewa nani.
Yeah.
Tufanye azimio, yani bila utani, tufanye uamuzi ambao unahusisha akili yetu, sio msisimko.
Mm.
Lakini pia lazima tuombe kila siku. Yesu alivaa ubinadamu, Yesu aliishi kati yetu, alijaribiwa sawasawa na sisi, lakini alipambana na alishinda.
Ndio.
Naam.
Na moja ya sababu ni kwamba alikuwa anaomba.
Mm-hmm.
Actually mwongozo wetu ulitupendekezea kwamba tuombe na ile sala, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule
Mm-hmm.
Na yule mwovu.
mwovu.
Yes.
Kwa tuliona hiyo ni moja ya kitu ambacho kwa kweli kwa kukifanya inatusaidia.
Mm.
Lakini kuna kitu kingine cha tatu kilitajwa kwamba tujifunze Biblia, neno la Mungu.
Mm. Mm.
Hivyo Bwana, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa kule kujifunza ni kitu kizuri, inadumisha tafakari ya Mungu moyoni.
Yeah. Mm-hmm.
Na actually kuna dondoo kwenye mwongozo wetu ya Ellen White inayosema kwamba kama tukiweka mawazo yetu kwa Kristo daima, anatuondoa mbali na hizi tamaa ambazo tunahangaika nazo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Lakini kuna jambo labda la mwisho,
Mm.
Ndio.
tujenge desturi ya kumtolea Mungu zaka na sadaka.
Yeah.
Yaani tujizoeze kuiambia mali tuliyo nayo kwamba mimi anayeweza kunisimamia na kunifanikisha ni Mungu. Kwa chochote anachosema Ni Mungu hata kama anataka vyote, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu anaambiwa atoe mwanaye, na sisi tufanye.
Mm.
Kwa kufanya hivi utaizoesha mali pia kujua kwamba uitumainie ili ikae mbali, na kwa njia hiyo Mungu ana uwezo wa kutupigania kama tulivyoona katika juma hili na kushinda kama Yesu alivyoshinda.
Ndio. Asante sana Pastor Musa Mika. Pastor Tuvako, kwa dakika chache. Kuna shauku alafu kuna tamaa. Nina shauku ya kufanya jambo fulani, lakini pia nina tamaa, Nina tamaa ya kupata kitu fulani. Hayo mambo yakoje yani?
Nashukuru mwenyekiti, nadhani tulipotafakari juma hili neno hili la tamaa tuliona pia likifafanuliwa kwa maneno ya awali ya Kiebrania na kisha ya Kiyunani.
Naam, naam.
Kiebrania ambayo lilikuwa linatamkika hamad, ambayo inamaanisha tamaa inayoweza kuwa njema, kama ambavyo kitu kinapendeza sana, kinachoonesha shauku chanya.
Ndio.
Na neno hili tuliona katika Daniel 9 linatumika ambapo malaika anasema Daniel anayependwa sana, ikiwa ni maana chanya tu. Hivyo unaweza kuwa na shauku ya mambo chanya. Shauku inaweza kuwa nzuri kwa ajili ya kile kilicho chema, na inaweza kuwa na msukumo mzuri sana tena mkubwa wa kumfanya mtu awe na malengo mazuri. Lakini kwa namna ya hasi ni pale ambapo of course neno hilo hilo katika Kiyunani ni epithymia tulilisema, lakini katika namna hasi ni pale ambapo linamwelekeza mtu sio katika malengo ya kumjenga mwingine, lakini nafsi, badala ya kujenga roho au moyo kama Mungu anavyopenda. Mwongozo wetu unasema kinyume na tabia ya Kristo. Basi hiyo tamaa inaangusha na inafanya mtu atake kama ilivyo Lucifer kile ambacho sio chake, na badala yake akumbatie kile ambacho kinamwangamiza.
Naam. Asante sana Mchungaji Robert Tuvako, na nikushukuru sana. Nikushukuru pia Mchungaji Musa Mika katika mjadala huu mzuri kabisa wa mwongozo wa kuweza kujifunza Biblia.
Amina.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Musa Mika katika mfululizo wa masomo yetu haya au kuhitimisha somo hili la 9 linalosema ya kwamba jilinde na choyo. Asante sana kwa kuwa nasi na Mungu aweze kubariki. Kumbuka ya kwamba kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia utaweza kukitazama na kukisikiliza kuanzia saa 1 kamili usiku katika masaa ya Afrika Mashariki na Kati. Sikiliza kupitia Hope Channel Tanzania au kupitia mitandao ya kijamii ambayo nimehitaji hapo awali, YouTube, TikTok pamoja na Facebook. Asante sana kwa kuwa nasi, tuungane tena katika kipindi kijacho. Mungu aweze kubariki.